Mwambie nguvu ni zako, mwambie utukufu ni wako Yesu. Haleluya! Makofi mazuri tena kwa Bwana Yesu. Asanteni waimbaji, Mungu awabariki sana wanangu, Mungu awabariki sana. Yes. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, kwa hakika utukufu ni wako, nguvu ni za kwako, uweza ni wa kwako, mamlaka ni ya kwako Kristo Yesu. Asante kwa sababu saa imefika. Roho Mtakatifu, tunakusihi sasa ukapate kuufunua ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, ukapate kuufunua ukuu, uweza, nguvu na mamlaka ya Mungu wetu, ili tupate kumwabudu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusikia sauti za watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi ni Jumapili nyingine nzuri ambayo tunaendelea na somo letu, huu ukiwa ni mfululizo wa tatu. Na somo letu limebeba kichwa chenye maneno yanayosema ushuhuda wa Yesu unavyokuwezesha kumwabudu Mungu. Ushuhuda wa Yesu unavyokuwezesha kumwabudu Mungu. Na maandiko ambayo tumekuwa tukitembea nayo ni kutoka kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 19 na mstari ule wa 10, alafu Ufunuo wa Yohana huo huo sura ya 22 mstari wa 8 na wa 9. Nitakusomea tu kwa ajili ya kukusaidia kidogo. Ufunuo wa Yohana 19:10 anasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Hilo neno nalipenda sana. Usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Sura ya 22 mstari ule wa 8 na wa 9 anasema namna hii. Ufunuo wa Yohana 22:8 mpaka 9 anasema, nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Tazama ya maneno, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kwa wale ambao hawakuwa na sisi wiki mbili zilizopita, somo hili liko kwenye YouTube channel yetu, na unaweza ukaingia pale tu ukiandika Peter Undole utapata mfululizo wa masomo haya. Hakikisha una share na jirani yako ili na yeye aweze kupata kile kitu ambacho Mungu amekikusudia. Mkazo ambao Roho Mtakatifu anao ni kwa habari ya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili utuwezeshe kumwabudu Mungu aliye hai. Sasa tunaposema ushuhuda wa Yesu Kristo, wengine wanaweza wasielewe maana yake nini. Ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapozungumzia ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunazungumzia ukuu, nguvu, mamlaka na uweza wa Mungu ambao ameweka ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana tulisema kwamba kuabudu ni hali ya moyo kuwa na ufahamu wa ukuu, uweza, mamlaka, nguvu za Mungu aliye hai. Maana yake hali ya moyo wako kutambua ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hujajua ushuhuda wa Yesu Kristo, hujajua kumwabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Na wakati Mungu kupitia malaika anateremsha neno hili kwa Yohana, kipindi hicho kwenye taifa lile la Rumi kulikuwa na mambo yasiyo mazuri yanayoendelea, kwa sababu wakati ule kulikuwa na wafalme Kama wawili walioongozana, alikuwa mfalme Nero, alafu akawa mfalme Domitian. Na wafalme hawa walikuwa wanalazimisha watu wawaabudu wao. Walikuwa wanalazimisha watu wawaabudu wao. Na ndio maana ukisoma vizuri kitabu cha Ufunuo unaona kama wakina Antipas, Mungu anasema Antipas shahidi wangu aliuawa kwa sababu alikataa kuabudu miungu. Unaona kina Yohana wamefungwa gerezani, wamefungwa kwenye kisiwa cha Patmo kwa sababu ya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Walikataa kuabudu watu, kuabudu miungu. Kwa hiyo kuna hali kama hiyo ilikuwa inaendelea. Lakini ukiacha hicho, kulikuwa kuna mafundisho ambayo yalikuwa hayafunui ukuu wa Mungu aliye hai. Kwa sababu hiyo hali ya Mungu kuabudiwa ikawa inafutika kwa sababu ya aina ya mafundisho yaliyokuwa yanafundishwa wakati huo. Labda nikuonyeshe, ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili mstari ule wa 14. Ufunuo wa Yohana sura ya pili mstari wa 14 mpaka ule wa 15, anasema hivi: lakini hili ni kanisa la Pergamo. Ukianza mstari wa 12 analitaja kama hili ni kanisa la Pergamo, lakini mimi nataka mstari wa 14 na ule wa 15. Anasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, naye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu anaongea na kanisa la Pergamo, anawaambia pamoja na mambo mengi mlionayo, kuna aina ya mafundisho yanayoendelea ambayo hayafunui ukuu wangu, hayafunui ushuhuda wa Yesu Kristo. Anasema mafundisho ya Balaamu alivyomfundisha Balak atie ukwazo kwa wana wa Israeli, akawalisha chakula kilichotolewa sadaka kwa masanamu, kwa miungu, kwa mizimu. Matokeo yake wakapoteza hali ya kumwabudu Mungu aliye hai, wakaingia kwenye uzinzi na uasherati na mambo kama hayo. Anasema kuna aina ya mafundisho inayoendelea. Ndio maana angalia hata nyakati zetu za sasa, shetani ni mjanja. Kuna aina ya mafundisho ameyaachilia, yanaonekana kama ni mafundisho matamu, yanaonekana kama ni mafundisho ya kweli, lakini ni mafundisho ambayo hayafunui ukuu wa Mungu, mafundisho ambayo hayafunui ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo hali ya kumwabudu Mungu aliye hai inafutika. Watu wapo kanisani lakini hawajui kumwabudu Mungu aliye hai. Watu wanajiita Wakristo lakini ile ibada mbele za Mungu imepotea, kile kicho kimepotea. Watu wanaabudu watumishi wao, watu wanaabudu miungu mingine, watu wanaabudu vitu, watu wanaabudu hali zao. Kwa sababu gani? Kuna aina ya mafundisho ambayo imepenya, haifunui ukuu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu anatupa mafundisho kama haya kwa ajili ya kufunua ukuu wake, kwa ajili ya kufunua ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili tukiuona huo ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, hali ya kumwabudu Mungu inainuka ndani yetu. Tunaanza kuona ukuu wake na sio ukuu wa wachungaji wetu. Tunaanza kuona ukuu wake na sio ukuu wa dini zetu. Tunaanza kuona ukuu wake na sio ukuu wa vitu vingine vyovyote. Glory be to God. Labda nikueleze hivi, unajua ukiangalia katika ulimwengu wa siasa, mataifa haya ya Kiafrika, kuna wananchi, kuna wanasiasa. Wanasiasa huwa wanajua rais kwenye nchi yoyote jinsi alivyo na ukuu.
Akiamua kufanya lolote anaweza kufanya, ule ukuu alionao. Akiamua wewe leo haupo, anaweza. Akiamua kukuinua namna hii, anaweza. Wanasiasa wanajua, ndio maana utakuta wanavyomsifia rais kwenye taifa lolote lile, wanavyomsifia, wakicheza kidogo tu wanaweza wakampa rais sifa ambazo hata Mungu hawajawahi kumpa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ule ukuu wake, kwamba anaweza akakupa uwaziri, anaweza akakupa cheo, au anaweza akakumaliza kabisa. Kwa hiyo huwa wanaambia rais wewe, wewe rais wewe. Mahali pengine wanamuita rais mpaka mtukufu. Kuna mmoja kati ya marais wetu alikataa akasema, mimi sio mtukufu, mtukufu ni Mungu peke yake. Aliwakataza wanasiasa. Kwa sababu gani? Wanajua ule ukuu. Lakini mwananchi wa kawaida anasema, rais gani? Hajui ukuu wake. Kwa hiyo hawezi kumsifu, hawezi, na hawezi kumpa ile heshima ambayo wanasiasa wengine wanampa. Ndio hali kadhalika Mungu wetu. Kama huelewi ukuu, uwezo wake na mamlaka yake, huwezi kumwabudu, huwezi kumpa heshima anayostahili. Ndio maana huko ulimwenguni watu wengi hawauoni ukuu wa Mungu, na kwa sababu hiyo hawamwabudu Mungu aliye hai. Lakini sisi Mungu aliyotupa neema ya kuona ukuu wake, ukitazama jinsi alivyokurehemu unauona ukuu wa Mungu. Ukitazama anavyokulinda unauona ukuu wa Mungu. Ukitazama jinsi ulivyoolewa unauona ukuu wa Mungu. Ukitazama jinsi anavyokulisha unauona ukuu wa Mungu. Unampa ile heshima inayostahili na kumwambia Bwana, jina lako libarikiwe. Glory be to God. Lakini kitu anachofanya shetani hivi sasa, anapeleka mafundisho yasiyo sahihi. Hebu angalia pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Wakolosai. Kile kitabu cha Wakolosai sura ile ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 9. Anasema hivi, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 9. Anasema hivi, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Anasema mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo, kwa kuwapa mafundisho yasiyopatana na Kristo, mafundisho ya kiulimwengu huu tu, na ndiyo yamejaa mafundisho ambayo hayakuonyeshi ukuu wa Mungu. Wanatupa mafundisho yanayoonyesha ukuu wa wachungaji wetu, ukuu wa mitume na manabii, ukuu wa dini zetu, lakini ni mafundisho yaliyokosa kutuonyesha ukuu wa Mungu. Paulo anasema mtu asitufanye mateka, maana yake mafundisho ya namna hiyo yanaweza yakakuteka, yakakuondoa kwenye hali ya kumwabudu Mungu aliye hai, ukaanza kuabudu binadamu, ukaanza kuabudu vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Fungua, leo ni fainali. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza na wa pili pale. Anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo. Angalia mambo haya, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Siku za mwisho Roho anena waziwazi bila kificho kwamba watu watajitenga na imani. Maana yake watu wataacha kumwabudu Mungu aliye hai. Wapo lakini hawamwabudu Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu wanasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani. Mafundisho ya kishetani. Mafundisho ya kishetani Hayafunui ukuu wa Mungu, bali yanafunua ukuu na uweza wa shetani kama nao. Kwa hiyo watu hawamuoni Mungu katika ukuu wake, watu wanamuona shetani katika ukuu wake, kwa hiyo wanamwabudu yeye. Ndio maana anaongea na kanisa la Pergamo, anasema kuna mafundisho ambayo sio sahihi, hayafunui ukuu wangu. Watu hawamuoni Mungu katika ukuu wake na uweza wake. Anasema tubu, tubu haraka, tubu na ugeuke. Glory be to God. Na ndio maana tuko kwenye nyakati ambazo Mungu anaachilia somo lake kwa nguvu namna hii, ili kila anayelisikia aweze kupata ufunuo jinsi Mungu alivyo, aweze kuona ukuu wa Mungu aliye hai na aweze kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuliona wiki iliyopita kwamba Mungu alitengeneza mbao za ushuhuda. Mbao za ushuhuda akaziandika kwa chanda chake, kwa kidole chake. Alafu akaziweka kwenye sanduku la ushuhuda. Alafu lile sanduku likawekwa kwenye hema ya ushuhuda, manake hema ya kuabudia, ili watu waweze kujua ushuhuda wa Mungu na ule ushuhuda uwape neema ya kumwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Nikaja nikakusomea kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 12 kule. Ule mstari wa 10 anasema, na kila amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na huo uzima uko ndani ya mwanaye. Hili jumba hili ni hema, hili ni hema, ni tenti. Ndani ya hii tenti ameweka ushuhuda. Mwana ameingia, tumemwamini mwana, ameweka ushuhuda ndani yetu kwa njia ya kumwamini mwana wa Mungu. Glory be to God. Nikakusomea kwenye Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 17 kuendelea, anasema hivi, Mungu atupe sisi roho ya ufunuo na hekima. Roho ya ufunuo inakuja kutufunulia kitu gani? Inakuja kutufunulia ukuu wa Mungu. Alafu kule mstari wa 19 na wa 20 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa nini yatiwe nuru? Yatiwe nuru ili muone ule ukuu na uweza wake ambao tumefunuliwa. Tukishauona tufanye nini? Kazi ya hekima ni kutupeleka kwenye magoti na kumwabudu Mungu aliye hai. Hekima inakusaidia kufanya kitu unachopaswa kufanya, inakusaidia kufanya kitu unachostahili kufanya. Na tunastahili kufanya nini? Ni kumwambia Mungu hakuna kama wewe. Baada ya kuona ukuu wake na uwezo wake na uaminifu wake, kinachofuata ndugu zangu ni kumwabudu. Ndio maana kwenye yale malengo ya Roho Mtakatifu ya kutupa somo hili matatu, anasema mojawapo ni kutujulisha kwamba Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa, alafu tuweze kumwabudu. Kujua tu peke yake haitoshi. Lazima ujue kwamba sio mchungaji wako anastahili kuabudiwa, sio dini yako inastahili kuabudiwa, sio mume wako anastahili kuabudiwa, ni Mungu aliye hai. Ukishajua sasa unamwabudu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa hali ya kumwabudu Mungu, naenda sehemu ya leo sasa. Hapo nilikuwa nakupa tu utangulizi. Hali ya kumwabudu Mungu inatoa mambo kama mawili. Jambo la kwanza, inampa Mungu utukufu. Unapomwabudu Mungu, Mungu anapokea utukufu. Unapomwabudu shetani, shetani ndio anapokea utukufu. Ukimwabudu mchungaji wako, utukufu unapeleka kwake na heshima hiyo unapeleka kwake. Kwa hiyo unapomwabudu Mungu, uwe na uhakika kwamba Mungu anapokea utukufu na anapokea heshima. Lakini jambo la pili, ule unapomwabudu Mungu unaongeza thamani kwako wewe kama mwanadamu. Thamani ya mwanadamu inaongezeka pale mwanadamu anapomwabudu Mungu aliye hai. Kwa maneno mengine, thamani ya mtu iko kwenye aina ya ibada anayoifanya, iko kwenye ibada anayomtolea Mungu wake. Nje ya ibada, Nje ya kumwabudu Mungu aliye hai, mwanadamu hana thamani. Ndio maana kwa kadri utakavyokuwa unajua kumwabudu Mungu wako, ndivyo thamani yako inaongezeka machoni pa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Sikiliza. Kitu chochote cha thamani, kitu chochote cha thamani huwa kinatafutwa kwa gharama. Hakipatikani kwa urahisi. Ndio maana anasema saa imefika kwenye Yohana sura ya 4. Saa imefika wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu Baba anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Mtu anayemwabudu Mungu ni mtu wa thamani. Mungu anamtafuta mtu wa namna hiyo kwa sababu hapatikani kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hapatikani kwa urahisi. Ni rahisi mtu kuabudu mchungaji wake, ni rahisi mtu kuabudu kanisa lake, ni rahisi mtu kuabudu mume wake, ni rahisi. Lakini watu wamwabuduo Mungu, Baba anawatafuta hao wamwabuduo Baba. Baba anawatafuta. Lakini kitu cha thamani huwa kinalindwa, kinalindwa kwa gharama, kwa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Cheza na vitu vingine, lakini sio na mke wangu. Ni wa thamani sana kwangu, na mprotect, na mlinda, ni wa thamani sana. Cheza na vitu vingine, lakini sio yeye, kwa sababu ni wa gharama, ni wa thamani, hapatikani mahali pengine popote. Hapa hamna kopi yake, hamna. Hata mimi mwenyewe naangalia namna gani ili nisije nikakiharibu hicho kitu cha thamani. Kwa hiyo namuomba Mungu sana, kwa sababu ni kitu cha thamani kinalindwa. Ndio maana Ufunuo 19:10 malaika anasema hivi, mimi ni mtumishi wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu Kristo. Napenda hiyo kitu kwa sababu hao walio na ushuhuda wa Yesu Kristo ni watu wa thamani wanaomwabudu Mungu aliye hai. Mimi nimetumwa kuwalinda wao. Glory be to God. Mtu yoyote anayemwabudu Mungu kwa kweli, Mungu anamwekea ulinzi wa namna hii, kwa sababu yeye ni mtu wa thamani. Mungu hawezi kumwacha. Utatembea barabarani, malaika wamekulinda namna hii. Utakuwa kule dukani kwako, malaika wamekulinda namna hii. Utakuwa kanisani kwako, kwa sababu wewe kwa Mungu ni wa thamani. Mungu hawezi kukuacha bila ulinzi wake. Ndio maana malaika anamwambia Yohana, mimi ni mtumishi wako wewe, usiniabudu. Mimi nimekuja kukutumikia wewe, kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pa Bwana, kwa sababu ya ibada unayompa Mungu aliye hai. Wewe na wale ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu Kristo. Maana yake nini? Maana yake kuna ndugu zake wengine hawana ushuhuda wa Yesu Kristo. Anasema hao mimi sina haja nao. Mimi ni mtumishi wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu Kristo. Maana yake wale wanaotambua ukuu wa Mungu alafu wakamwabudu, nimetumwa kuwalinda hao. Glory be to God. Kama wewe unaujua ukuu wa Mungu alafu unamvunjia Mungu heshima, malaika hayuko kwa ajili yako. Yeye yuko kulinda wale walio na ushuhuda wa Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia Ufunuo 22:8 mpaka 9, tumesoma pale. Malaika anasema yeye ni mtumishi wake na wa ndugu zake manabii na wale washikao maneno ya kitabu. Sio tu kuyasikia, kuyashika. Kwa sababu wakiyashika maanake wanaelewa ukuu wa Mungu, alafu watamwabudu Mungu aliye hai. Wanapomwabudu Mungu aliye, thamani yao imepanda, wanapewa mlinzi namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Angalia rais anapoapishwa. Angalia rais anapoapishwa. Kwa sababu thamani yake imepanda, anapewa nini? Anapewa walinzi. Akivuruga, akiondolewa kwenye urais, walinzi wanaondolewa kwa sababu thamani yake imeshuka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe uliye na ushuhuda wa Yesu Kristo, unapomwabudu Mungu aliye hai unapandisha thamani yako. Thamani inapopanda namna hii, Mungu hawezi kukuacha bila ulinzi. Lakini unapojichanganya changanya huko ukashusha thamani yako, ulinzi automatically unaondoka, kwa sababu unakuwa tena sio chombo kinachomfaa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye ile Kutoka sura ya 23 mstari wa 20 mpaka wa 21, Kutoka 23 20 mpaka 21, Mungu anawaambia namtuma malaika aende mbele yenu katika hii safari, msimtie kasirani malaika ninayempeleka mbele yenu, kwa kuwa amebeba jina langu. Manake amebeba ushuhuda wangu, manake amebeba ukuu wangu. Msimtie kasirani, manake yeye yuko kuangalia tu kwamba mimi Mungu ninapata heshima inayostahili katikati yenu. Anasema kwa hiyo kazi yenu ni kutunza ushuhuda, kutunza uwepo wa Mungu, ili kuitunza hiyo thamani yenu na malaika aweze kuwaongoza, kuwalinda. Lakini mkimtia kasirani hawezi kwenda pamoja na ninyi, kwa sababu mnakuwa mmeshindwa kuliheshimisha jina la Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana tulisema ibada sio kanisani tu. Ibada ni kule nyumbani kwako. Ibada unapotembea barabarani, ibada unapokuwa kwenye daladala, ibada unapokuwa. Lakini ukifikiri ibada ni kanisani tu, ukaingia kanisani mtakatifu, ukitoka ni matusi, ni kila kitu, malaika anaondoka kwa sababu umemtia kasirani. Unafikiri ibada ni kanisani tu, uko kwingine unafanya mambo yako unayotaka mwenyewe. Hapana, ndugu zangu, maisha ni ibada. Jumla ya maisha yetu yote ni kumwabudu Mungu aliye hai. Unavyovaa ni ibada, unavyokula ni ibada, unavyokuwa na mahusiano na majirani ni ibada, kule kwenye kazi yako ni ibada. Maisha ni ibada. Glory be to God. Lakini kwa sababu hatuna huo mtizamo, tumekuwa na waabudu Mungu feki. Anasema watu hawa ni wanafiki, wananiabudu kwa midomo yao, wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wananiabudu bure bure. Maanake wanachoimba ni makelele, wanachofikiri ni hovyo, wanachowaza ni hovyo, maisha yao ni hovyo. Thamani yao imeshuka, thamani yao imeshuka. Unapoteza thamani, maana yake na kitu unajua kinapopoteza thamani, maana yake hakihitajiki. Hakihitajiki, yani inaonekana cha kawaida, hakina thamani, hakina thamani. Angalia Abeli na Kaini. Abel alivyomwabudu Mungu kwa kweli, kwa kweli, kwa sadaka iliyo bora, thamani yake ilipanda. Mpaka leo Abeli anatajwa mpaka leo. Kwa sababu ya nini? Thamani yake. Lakini kaangalie Kaini alivyoshindwa kumwabudu Mungu aliye hai, thamani yake ilishuka na mpaka leo haijawahi kurudi. Haijawahi kurudi. Haijawahi kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikupe mifano kama mitatu hivi. Nikupe mifano kama mitatu hivi inayoonyesha namna ambavyo ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo unavyokuwezesha kumwabudu Mungu aliye hai. Mfano wa kwanza, twende kwa mama Msamaria, mwanamke Msamaria. Inapatikana wapi hii story? Inapatikana kwenye Yohana sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke Msamaria. Haleluya. Huyu mama alikuwa kwenye mfumo wa ibada wa baba zao, hasa Yakobo, baba yake Yakobo na hao wengine. Kwa hiyo akatengenezewa ule mfumo ambao unamheshimu Mungu kwa mdomo tu, lakini moyo wako uko mbali. Ndio alikuwa kwenye mfumo wa namna hii. Na uliingia kwenye damu kweli. Uliingia kwenye damu kweli. Kwa sababu anaenda kanisani, akitoka pale anafanya ukahaba. Anaingia kanisani, akitoka pale ana mume wa mtu, ana mume wa mtu. Biblia, kwa mujibu wa Biblia, alikuwa na wanaume watano, na yule aliyokuwa naye wakati huo alikuwa wa sita, wote sio wa kwake. Lakini akiingia kanisani ananyanyua mikono namna hii, anaabudu. Akiingia kanisani anapiga magoti namna hii, anaabudu. Wakati wa kutoa sadaka, na yeye anatoa sadaka, anamwabudu Mungu kwa njia ya matoleo. Haikuwa rahisi kwa mama Msamaria kuacha mfumo wake ule wa ibada, haikuwa rahisi. Lakini kilichomsaidia Mama Msamaria kumwabudu Mungu aliye hai ilikuwa ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa sababu alipokutana na Yesu akamwambia Yesu kwamba baba zetu wanaabudu katika mlima huu, na ninyi Wayahudi mnaabudu kule Yerusalemu, na wewe kwa nini wewe Yesu unanishurutisha mimi nihame dhehebu langu? Kwa nini unanishurutisha mimi nibadilishe mfumo na system yangu ya kuabudu? Akamweleza mambo ya ajabu sana. Anamwambia Yakobo ambaye ndio baba yake, anasema ametuchimbia kisima, na kwa kisima hiki yeye mwenyewe alikunywa hayo maji, watoto wake walikunywa, mifugo ilikunywa, na majirani wamekunywa. Alafu namuuliza swali, ina maana wewe ni mkuu? Wewe Yesu ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo? Kinachoabudiwa siku zote nimekuambia ni nini? Ni ukuu. Ukishindwa kuutofautisha ukuu wa Yesu na mchungaji wako, ukuu wa Yesu na dhehebu lako, ukuu wa Yesu na mtu mwingine yoyote, utapeleka worship, utapeleka ibada kwenye ule ukuu. Kwa hiyo anamuuliza, anamwambia, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo? Sisi tunaabudu Bwana kwa sababu ametupa kisima. Yesu akamwambia, laiti ungelijua ni nani anayekuomba maji haya, ungelimuomba yeye, maana yeye atakupa maji ya uzima. Kila anywaye maji kwenye kisima cha Yakobo ataona kiu, lakini yule atakayekunywa maji nitakayompa mimi, huyo chemchemi ya maji itabubujika kutoka ndani yake, mito ya maji iliyo hai. Atasikia kumuinua Mungu siku zote. Alafu yule mama anamwambiaje? Anamwambia, naona kama unanichosha tu. Mimi ninachojua Masihi anakuja. Na akija atatueleza mambo yote, atatueleza mambo yote. Asijue yule anayeongea naye ni Masihi. Unaona shida hii? Unakuja kanisani siku zote, siku zote, unasikiliza neno, unatoa sadaka, lakini hujawahi kukutana na Yesu Kristo aliye hai. Kila ukija unakutana na mchungaji wako, kila ukija unakutana na wasoma matangazo, ukija unakutana na waimbaji, ukija unakutana na waumini, hujawahi kukutana na Yesu Kristo. Anaambia Masihi yuaja, atatueleza mambo yote. Napenda Yesu anamwambia huyo unayenena naye ndiye. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ninayesema na wewe ndiye. Biblia inasemaje? Biblia inasema yule mama ufahamu wake ni kama ukafunguka namna hii. Kwa sababu Yesu anachofanya ni nini? Anamuonyesha ushuhuda wake, ukuu wake, kwamba unayesema naye ndiye Masihi mwenyewe. Biblia inasema baada ya pale yule mama aliacha mtungi. Aliacha mtungi. Akatoka pale kiu ya ukahaba ikiwa imeondoka. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anamwambia huyo anayesema na wewe ndiye. Yule mama akatoka akaanza kuwahubiria wenzake wote, anawaeleza ukuu wa Yesu Kristo kwamba nimekutana na mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Nini kilichomfanya aanze kuabudu? Ni ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo unayesema naye ndiye. Natamani kwenye haya mafundisho, kwa sababu haya mafundisho hayamfunui mchungaji, haya mafundisho hayafunui dini ya mtu, haya mafundisho yanamfunua Kristo Yesu. Ni kama vile nasikia sauti ya Yesu ikikwambia, hicho unachosikiliza kwenye mahubiri, huyo ndio mimi, huyo ndio mimi. Ukipata ufunuo wa namna hii, kiu ya uongo inapotea. Ukipata ufunuo wa namna hii, kiu ya uzinzi inapotea. Ukipata ufunuo wa namna hii, unasikia kumwabudu Mungu aliye hai. Yule mama aliacha mtungi. Kwa nini aliacha mtungi? Kwa sababu alikutana na ushuhuda wa Yesu Kristo. Unapokutana na ushuhuda wa Yesu Kristo, utaacha marafiki ambao wananyonya upako wako kwa kukupa mambo mabaya mabaya. Utaacha vitu visivyostahili, utaacha vitu visivyokupa faida. Utashikamana na ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Utasema, oh, ameniambia uovu wangu wote. Oh, Nimeuona ukuu wake kwa sababu amenisamehe dhambi zangu. Nimeuona ukuu wake kwa sababu amenipa neema ya kumsamehe jirani yangu. Kwa nguvu zangu nisingeweza. Ni ukuu wa Yesu Kristo aliye hai. Oh, nimeona macho yako yanafunguliwa, unauona ukuu na uweza wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alichokuwa anaongea Tony hapa maana yake nini? Maana yake macho yake ya ndani yametiwa nuru namna hii, akauona ukuu na uweza na ubora wa nguvu za Yesu Kristo zinazotenda kazi ndani yake. Unaweza ukajiona wewe sio muasherati, alafu ukawadharau wazinzi wote, ukafikiri kwamba wewe ndio. Nataka nikwambie, macho yako yametiwa giza, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza. Oh, ni kwa neema yake. Ukishaona hilo unamwambia Bwana, niko hivi nilivyo ni kwa sababu ya ukuu wako. Nina tabia hii nilionayo ni kwa sababu ya ukuu wako. Sio kwamba mimi ni mjanja kuliko wengine. Ningeweza kuwa muongo tu kama wengine, ningeweza kuwa mdhulumaji tu kama wengine, lakini Bwana umenifinyanga. Kwa nini? Kwa sababu ya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana mtu aliyekutana na ushuhuda wa Yesu Kristo utamuona, utamjua amefinyangwa namna hii. Biblia inasema lile jiwe ambalo ni Yesu Kristo likikuangukia litakusaga tiki tiki, lakini wewe ukiliangukia utaumia. Acha jiwe likuangukie. Likikuangukia linaponda kiburi chako, likikuangukia linaponda mahasira yako ya kipepopepo, likikuangukia linaponda matabia yako ya hovyo hovyo, linaponda, unabaki mtu ambaye umefanywa ibada. Ukishafanywa ibada, oh, haijalishi uko dukani, haijalishi uko kwenye gari, haijalishi uko nyumbani, haijalishi unasonga ugali, amenifanya ibada ili nimwabudu, ili nimwabudu. Oh, Roho Mtakatifu, tufanye ibada ili tusikie kukuabudu. Haleluya kwa mwana kondoo. Hujafanywa ibada, hujaweza kumwabudu Mungu aliye hai. Yatapita tu mafundisho ambayo hayafunui ukuu wa Mungu, na kwa sababu hiyo huwezi kuona ukuu wa Mungu. Usipouona ukuu wa Mungu, huwezi kuwa na hali ya moyo itakayokunyenyekeza kupiga magoti na kunyanyua mikono na kumwambia Bwana, oh, hivi nilivyo ni kwa sababu ya neema yako tu. Hapo kwanza nilikuwa mtukanaji, hapo kwanza nilikuwa muongo, hapo kwanza nilikuwa mdhulumaji, lakini ulinichagua kwa neema yako. Sasa ushuhuda wa Bwana wangu Yesu Kristo umenibadilisha. Glory be to God. Hili ndio kanisa ambalo Yesu anataka tuliandae. Sio kanisa ambalo mtu anasema nakuabudu, akitoka hapo ni muongo muongo, mjanja mjanja tu. Hilo sio kanisa ambalo Mungu anataka tulitengeneze. Na tunalitengenezaje? Kwa aina ya mafundisho ambayo Roho Mtakatifu anayaachilia. Kuna faida gani? Unajua, sio kwamba siwezi kukuhubiria hapa mafanikio. Sio kwamba siwezi, naweza hizo sarakasi sana, lakini kuna faida gani ni kuhubiria mafanikio wakati maisha yako hayajakaa sawa? Kwa sababu Biblia inasema, somo linakuja, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuzitubu na kuziacha atapata rehema. Una gari, una majumba, alafu ni muongo muongo, mwizi mwizi, tapeli tapeli, muasherati, unakuja hapa unamdanganya nani? Unamdanganya nani? Kwanza lazima tuanze haya mambo ya msingi. Ndio maana anasema kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza. Mpumbavu ni nani? Mpumbavu ni mtu ambaye hana hofu ya Mungu ndani yake. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Huyo ndio mpumbavu. Kwa hiyo nataka tuambiwe magari, nyumba, sijui nini na nini. Sawa, hakuna shida. Lakini ukishavipata hivyo, kama hakuna hofu ya Mungu ndani yako, wewe umeangamia. Hatutaki kupoteza, tunataka utajiri ujengwe katika heshima ya Mungu na tabia za kiungu. Glory be to God. Unamuona mtu anacho, lakini ni mnyenyekevu kama hana vile, kama hana. Unasema huyu yuko vipi? Ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Fahari yetu wanangu, fahari yetu sio kwenye magari, japo Mungu anatupa hayo. Fahari yetu sio kwenye majumba, japo ndio tunapambana kupata hiyo. Fahari yetu sio kwenye uzuri, Fahari yetu ni msalaba. Kama msalaba haujakutengeneza, huo uzuri wako tupilia mbali huko. Hayo mavitu yako tupilia mbali. Wangapi waliokuwa nayo wamekufa, wameacha matajiri wakubwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema mimi ninayesema na wewe ndiye. Yaani mpaka umesikia hicho, wewe bado hujaweza kumwabudu Mungu aliye hai. Mimi ninayesema nawe ndiye. Ndio maana hatufundishi mafundisho ya ajabu. Tuna Roho Mtakatifu anaachilia mafundisho yanayokukutanisha na Kristo Yesu, kwamba huyo unayemsikia ndiye. Ushuhuda wa Yesu ulimpa mwanamke Msamaria kujua kuwa huwezi kuwa unamwabudu Mungu wakati huo huo wewe ni mzinifu, unachukua waume za watu. Alitambua kwamba ibada ya kweli inafanyikia rohoni na sio kwenye majengo au kwenye madhehebu. Alitambua kuwa ushuhuda wa Yesu ni wa kuaminika kuliko ushuhuda wa baba zake. Ndipo pale sasa akaacha ushuhuda wa baba yake Yakobo. Kuna watu leo hii wameng'ang'ania dini ya babangu, dini ya babangu, lakini anachofanya hakipo. Mama Msamaria alikuwa kama wewe tu, dini ya babake. Alikuwa anauona ukuu wa babake Yakobo kuliko ukuu wa Yesu Kristo. Unauona leo ukuu wa dhehebu lako na dini yako kuliko ukuu wa Yesu Kristo. Nataka nikwambie, until you encounter with Jesus Christ, you will never worship God in truth. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa pili, Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza kuendelea. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza kuendelea. Isaya anasema alimuona Bwana. Baada ya kufa mfalme Uzia, alimuona Bwana amekaa kwenye kiti chake na utukufu wake, vazi lake limetandaa pande zote, na makerubi na maserafi wanaimba pale, mtakatifu, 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 wanainama na kuanguka, mtakatifu, mtakatifu, wanapokezana tu namna hii, mtakatifu, mtakatifu. Ndio tunachukua huko fomu ya worship. Unajua unaweza ukakaa pale chumbani kwako, huna business nyingine, umepiga magoti unaanguka tu. Mungu wewe ni mtakatifu, Baba wewe ni mtakatifu, Baba wewe ni mtakatifu, Baba wewe ni mtakatifu, wewe Mungu wangu ni mwaminifu. Kazi hiyo unaifanya mbinguni, na sisi duniani lazima tuifanye. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja zako hapa mchana kanisani, hakuna mtu, umekaa kwenye kona yako pale, ukisema tu Baba wewe ni mtakatifu, Baba wewe ni mtakatifu, Mungu wangu wewe ni mwaminifu, inatosha mbele za Bwana. Uko kwenye daladala unamwambia Baba wewe ni mtakatifu, wewe ni unauona utakatifu. Ndicho Isaya alichokiona. Lakini baada ya kufa mfalme nani? Mfalme Uzia. Kabla hajauona huo ushuhuda wa Yesu Kristo pale kwenye kiti cha enzi, Isaya alikuwa ameona ushuhuda wa mfalme Uzia. Mfalme Uzia alikuwa ni mfalme aliyefanikiwa sana kijeshi na katika nyanja zingine zote. Kwa hiyo Isaya alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini ambaye alikuwa hajamuona Bwana. Kwa hiyo hata ibada yake ilikuwa ni ya kimakumashi. Ilikuwa ni ya kimakumashi. Kwa hiyo Biblia inasema alipokufa mfalme Uzia, nilikwambia juzi kwamba chochote kinachochukua nafasi ya Mungu ya kuabudiwa, Mungu anakipiga na kukiondoa. Ndio maana nikakwambia usimgombanishe mumeo, usimgombanishe mchungaji wako na Mungu. Mpe Mungu heshima yake. Ukimwabudu huyo sana, Mungu atapiga namna hii, atapiga. Kwa hiyo Mungu alipoona yeye hana heshima, heshima yote inakwenda kwa Uzia. Uzia Bwana ndiyo kiongozi wetu, majeshi, utawala wake mzuri, sijui Mungu haonekani. Mungu akamuondoa Uzia taratibu, na Biblia inasema, Isaya anasema alipokufa mfalme Uzia ndipo akakutana na ushuhuda wa Yesu Kristo. Glory be to God. Akaona ukuu wa Mungu jinsi ulivyo, akaona neema ya Mungu jinsi ilivyo, akaona uaminifu wa Mungu jinsi ulivyo, akaanza kumwabudu Mungu aliye hai. Unajua, alipoona ukuu wa Mungu akarudi kwake namna hii, akaona dhambi zake, akasema ole wangu, kwa sababu macho yangu yamemuona Mungu aliye hai. Anasema ole wangu Mwenye midomo michafu na ninakaa katikati ya watu wachafu. Kwa nini aone sasa na asione wakati ule? Ni kwa sababu alikuwa hajaona ukuu wa Mungu aliye hai, na kwa sababu hakuwa ameona ukuu wa Mungu aliye hai, hakuweza kumwabudu Mungu jinsi ilivyo. Lakini sasa ameuona ukuu wa Mungu aliye hai, kwa hiyo anarudi kwake, ndipo anaona mapungufu yake. Nataka nikwambie, kama hujafanikiwa kuona ukuu wa Mungu, unaweza ukajiona wewe ni mtakatifu sana ukijilinganisha na mchungaji wako, ukijilinganisha na jirani yako, utajiona wewe una adabu sana. Lakini nataka nikwambie hivi, wa kujilinganisha naye ni Mungu aliye hai. Na utapata wapi hiyo hali? Mungu afunue macho yako uone ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukimuona Mungu kwenye utakatifu wake, utasema Bwana, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi, sistahili, maana midomo yangu ni michafu, midomo yangu inazungumza mambo ya hovyo, na nimekaa katikati ya watu waovu mchana na usiku. Utamwambia Bwana nisaidie. Biblia inasema Isaya alipoanza kumwabudu Mungu namna hii, Mungu akaja akamtakasa kwa kaa la moto midomo yake, iache uongo, iache kusingizia, iache chuki, iache fitina, akamtakasa namna hii, kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu lakini mwenye midomo michafu, ni mtumishi wa Mungu mwenye fitina midomoni, ni mtumishi wa Mungu mwenye uongo uongo mdomoni. Alipouona ushuhuda wa Mungu aliye hai, akajiona mapungufu yake. Huwezi kuona mapungufu yako kwa kumwangalia tu mchungaji wako na watu wengine. Utaona mapungufu yako pale utakapouona ukuu wa Mungu aliye hai. Ndio maana nataka nikwambie kazi ya ushuhuda wa Yesu Kristo ni kukuonyesha ukuu wa Mungu. Ukishauona ukuu wa Mungu, automatically atakuonyesha uzinzi wako, atakuonyesha uongo wako, atakuonyesha umbea wako, atakuonyesha uchonganishi wako. Utafika mahali utamwambia Bwana, oh, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Na pale ndipo ambapo utatakaswa. Huwezi kutakaswa nje ya worship. Huwezi kutakaswa nje ya worship. Worshiping God ndipo mahali ambapo unatakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipokufa mfalme Uzia, ndipo nalimuona Bwana katika ukuu wake. Kuna vitu vinakuzuia kuona ukuu wa Mungu, ndio maana unachukulia kawaida kawaida, ibada kawaida kawaida, wokovu kawaida kawaida. Mungu, kuna vitu lazima Mungu ataviondoa, atavipiga ili uweze kuona ukuu wake. Huoni dhambi zako na maovu yako kwa sababu kuna vitu vimechukua nafasi ya Mungu, ndio maana huoni. Mungu ataviondoa. Akiviondoa, I'm telling you, hutabaki yule tena. Hutabaki yule tena. Anasema huyu ndio yule aliyekuwa na hasira hasira, ndio huyo huyo, lakini ameuona ukuu na uaminifu wa Mungu aliye hai, akarudi kwake, akaona mapungufu yake, akapata neema ya Mungu, Mungu akamtakasa, anasonga mbele. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Wakorintho anasemaje? Tukiuona utukufu, ule utukufu unarudi tena kwetu, tunabadilika, tunamwangalia Kristo. Unarudi kwetu, tunabadilika, tunamwangalia Kristo, tunabadilika. Kwa hiyo tunakwenda utukufu hata utukufu. Ukiona hubadiliki, wewe sio mwabudu halisi. Chukua hiyo. Ukiona maisha yako yabadiliki, ujue liko tatizo kwenye mfumo wako wa ibada. Haiwezekani umwabudu Mungu kwa kweli alafu ubaki hivyo ulivyo. Haiwezekani. Sio huyu Mungu nayemjua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Uhalisia wa ibada kwa Isaya ulipotea mpaka Uzia alipokufa. Kwa hiyo wakati wa mfalme Uzia kulikuwa na ibada zinazoendelea, lakini ni ibada zilizokosa ushuhuda wa Yesu Kristo. Zilikuwa ni ibada ambazo ziliondoa ushuhuda wa Mungu, ukabakia ushuhuda wa Uzia kama mfalme. Tumeondoa ushuhuda wa Yesu Kristo, umebaki ushuhuda wa nabii kanisani, umebaki ushuhuda wa mchungaji kanisani, umebaki ushuhuda wa dhehebu. Watu watamuonaje Mungu? Watu watabadilikaje maisha yao? Haiwezekani. Kinachobadilisha maisha ya watu sio ushuhuda wa mchungaji wako, sio ushuhuda wa nabii wako la dhehebu, ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Watu wauone ukuu. Glory be to God.
Ukiuona ukuu wa Mungu aliye, Petro aliuona ukuu wa Mungu aliye hai. Akamwambia Bwana, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Nani aliyemwambia kwamba yeye ana dhambi? Ukuu wa Yesu Kristo, ushuhuda wa Yesu Kristo alipouona namna hii ukamrudisha kwenye maisha yake, akajiona asivyostahili, akaanza kulia machozi. Vinginevyo utakuwa mkavu mkavu tu kwenye ibada, mkavu mkavu tu, mkavu mkavu tu, mkavu mkavu tu. Yaani wewe huvunjiki, yani huvunjiki, wewe umekaa kaa tu namna hii. Unakosa vitu vya muhimu sana. Thamani yako haiongezeki kwa vitu vingine mbele za Mungu isipokuwa kwa njia ya kumwabudu Mungu aliye hai. Mahali ambapo ibada zinafanyika na ushuhuda wa Mungu umeondolewa, watu hawawezi kumwabudu Mungu na hawawezi kukua kiroho wala hawawezi kumtumikia Mungu aliye hai. Sasa unasema, mchungaji, utajuaje kwamba mahali hapo ninapoabudu ushuhuda wa Mungu haupo katika ibada? Kuna mambo mawili ya msingi. Mahali popote unapoabudu, tazama dalili gani zinaonyesha kwamba hapo mahali hakuna ushuhuda wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza, kutakuwa na kitu kingine kinachoabudiwa badala ya Mungu aliye hai. Chenyewe ndio kitapewa nafasi kubwa kushuhudiwa kuliko Mungu aliye hai. Awe ni mchungaji, sijui awe ni nabii, awe ni nani, liwe ni dhehebu, kitapewa nafasi kubwa. Ujue hapo mahali Yesu Kristo hana nafasi, na si rahisi watu kubadilika au kukua kiroho kwenye maisha yao, kwa sababu hali hiyo inachafua nafsi, inaharibu nafsi, inapoteza ushuhuda wa Yesu Kristo katika nafsi za watu. Kama vile ukiangalia kwenye Kutoka sura ya 32 mstari wa 7, Mungu anamwambia Musa, hao watu wameshajiharibu nafsi zao walipoanza kuabudu ndama. Maana yake Mungu hayupo tena, wanafanya ibada, lakini central figure of worship, the object of worship sio Mungu tena, ni ndama. Kwa hiyo ndama ndio amechukua nafasi ya ibada. Kwa hiyo nafsi zimeharibiwa. Kwa hiyo mchungaji wako ndio anapokuwa center of worship, dhehebu lako ndio linapokuwa center of worship, nabii wako anapokuwa center of worship, huoni ukuu wa Mungu isipokuwa wao. Nafsi yako inaharibiwa kwa sababu Mungu anapoteza heshima yake. Kwa hiyo hapo hakuna kukua kiroho, hapo hakuna kutakasika, hapo mtaishi tu vurugu vurugu. Kazi ya ushuhuda wa Yesu ni kutengeneza nafasi ya kumrudisha Mungu katika nafsi yako, ili nafsi yako iimarike katika kumwabudu yeye. Ndio maana Zaburi 137, wana wa Israeli walipokuwa wametekwa kule Babeli, wanaambiwa tuimbieni wimbo wa Bwana. Wanapatwa na huzuni, wanasema tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Tutaimbaje? Nitasemaje Bwana asifiwe wakati maisha yangu machafu namna hii? Nitaimbaje wimbo wa Bwana? Kuna watu wamepoteza wimbo wa Bwana kwenye mioyo yao kwa sababu tayari wako kanisani lakini walishapelekwa nchi ya ugeni. Wapo kanisani lakini walishatekwa mateka, unajua. Kwa hiyo wapo kanisani ni wakavu wakavu, hawana ibada yenye kumpa Mungu kichwa. Kwa nini? Kwa sababu hawana tena uwezo wa kuimba wimbo wa Bwana, hawana tena hali ya mioyo yao imekauka. Kwa nini? Kwa sababu wamechukuliwa mateka. Tuimbie wimbo wa Bwana, wasema nitaimbaje? Na mimi nimechukuliwa mateka, niko katika nchi ya ugeni. Ndio maana unashangaa sifa imenoga hapa, mtu anajiburuza buruza. Wewe umetekwa, wewe uko katika nchi ya ugeni, uko katika nchi ya ugeni, watu wanaabudu namna hii, wewe unachezea simu na ng'ang'aa. Nataka nikwambie hivi, simung'unyi maneno wala sipepesi macho. Wewe umetekwa, huna ushuhuda, huwezi kuimba wimbo wa Bwana. Wale waimbao wimbo wa Bwana ni wale waliokutana na ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haangalii kushoto wala haangalii kulia, atapiga magoti, atamwambia Bwana, asante kwa neema yako iliponipa uwezo wa kuimba wimbo wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Jesus. Lakini jambo la pili utakaloliona kwenye ibada ya namna hiyo iliyopoteza hali ya kumwabudu Mungu aliye hai, utaona mafundisho yasiyo Yasiyofunua ushuhuda wa Yesu Kristo. Hapo mahali ujue sio kila mafundisho yakifundishwa ya watu na mambo ya ulimwengu huu, mambo ya uzima, mambo ya ulimwengu huu. Kwa hiyo Kristo haonekani. Kristo haonekani. Kristo haonekani. Jana juzi hapo nilikuwa kuna somo Mungu alikuwa ananipa, nilikuwa naliandaa, akaniuliza mara ya mwisho lini? Waulize watu mara ya mwisho lini wamefundishwa habari ya dhambi kanisani? Lini? Hakuna. Hakuna. Ni njoo tu mizimu tutoe mizimu, sijui nikutoe mapepo, utakavyofanikiwa utafanya nini? Sasa huyo mtu ndio
Koo linakukauka, unatoa mapepo. Lakini huyo mtu ana kiburi. Akirudi kile kiburi chake ndio njia mapepo yanaingia tena. Unaanza kukauka, kemea mapepo. Yule mtu ni muongo, mapepo yanapata njia, yanarudi tena. Fundisha ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mapepo mengine yataondoka bila kukemewa, bila kukemewa.
Kwa sababu ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo unavunja kiburi, unavunja uongo, unaziba zile njia zote za mapepo kumuingia mtu na kumtawala. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Mfano wa mwisho kwenye huu mfano ni mtamu sana. Kwenye Ufunuo sura ya 5. Mfano mtamu sana. Anasema Yohana sura ya 5 ile sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Ufunuo wa Yohana. Yohana anasema aliona kitabu katika mkono wa kuume wa yule aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi. Malaika akawa anahubiri, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri yake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni, Biblia inasema, wala juu ya nchi, wala juu ya nchi, wala chini ya nchi, aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama, hakukuweko. Yohana alisema, alilia, Biblia inasema alilia sana kwa kuona hakuna mtu mwenye uwezo wa kukifungua kile kitabu, kuvunja ile mihuri yake. Mstari wa 5 anasema, na mmojawapo wa wale wazee akamwambia Yohana, usilie. Oh, I like it. Tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Simba wa kabila la Yuda. Inawezekana mtu wa Mungu uko hapa unalia, umetafuta mtu wa kuleta suluhu kwenye ndoa yako, amekosekana. Umetafuta mtu wa kukupatanisha na ndugu zako, amekosekana. Umetafuta mtu wa kukutatulia matatizo yaliyokufunga kiuchumi, imekosekana. Nataka nikwambie mchana huo leo, usilie. Simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda ili kukuweka huru. Glory be to God. Hakuna na hali ngumu kwake. Yeye akifunga mlango hakuna anayeweza kufungua. Yeye akifungua huo mlango hakuna anayeweza kufunga. Anasema usilie mchana huo leo. Haijalishi hata kama ndoa yako wameshindikana watu wote kuleta suluhu, haijalishi kama kwenye kazi yako imeshindikana suluhu kabisa, leo ninamnena kwa ujasiri kwenye madhabahu hii, simba wa kabila la Yuda, yeye aliye shina la Daudi, Biblia inasema ameshinda ili aweze kutufungua kutoka kwenye vifungo vya giza. Ameshinda ili aweze kutufungua kutoka kwenye vifungo vya kiuchumi. Ameshinda ili aweze kutufungua kwenye vifungo vya mapepo na kuzimu. Glory be to God. Ni simba wa kabila la Yuda. Mstari ule wa sita pale anasema Yohana akaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo. Glory be to God. Mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambayo ni roho saba za Mungu zilizotumwa Katika dunia yote. Mstari wa 7, akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wa yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Angalia mstari wa 8, hata alipokitwaa kile kitabu, angalia, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Wewe unaanguka mbele za nani wewe? Hao wakaanguka mbele ya mwana kondoo. Angalia mstari wa 9, walipoanguka walikuwa wanafanya nini? Anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe ukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Glory be to God. Kilichowapa nguvu ya kuabudu hawa watu ni nini? Ni kile walichokiona, ushuhuda wa mwana kondoo kama aliyechinjwa kumnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila aina, wakaanguka namna hii, wanamwabudu Mungu aliye hai, wanamwambia Mungu wastahili. Watoto wangu, Mungu atupe neema katika Roho Mtakatifu, tuone ukuu wake kwenye kiti cha enzi, namna ambavyo anatupigania, namna ambavyo anatutetea, namna ambavyo alivyo mtakatifu, namna alivyo mwaminifu, jinsi alivyo shahidi mwaminifu. Oh, unafika mahali unamwambia Bwana wastahili, wastahili kupokea heshima na utukufu. Unapoimba ule wimbo unatoka rohoni namna hii, kwa sababu unaona ni nani mwingine anayestahili kwenye maisha yangu, ni nani atakayemfananisha na Mungu aliye hai? Ndiyo maana katikati ya miungu yote hajawahi kutokea kama Mungu wetu, hajawahi kuwa Mungu mwaminifu kama yeye, hayupo mwenye uweza kama yeye. Oh, tutamsema mchana, tutamsema jioni, tutamsema asubuhi, hayupo wa kulinganishwa naye, hayupo wa kufananishwa naye, hayupo wa kuwekwa sawa naye, hayupo, hayupo. Yeye ana uweza wote, yeye yuko mahali pote, yeye anajua yote. Oh, yeye anadumu akiabudiwa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 11 anasema, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai wanne na wale wazee. Hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara elfu. Mstari wa 12, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Mstari wa 13, na kila kiumbe, angalia na kila kiumbe kilicho mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyo ndani yake, nalivisikia vikisema. Wewe kwa nini husemi unapokuwa kwenye ibada? Wewe kwa nini mdomo wako haufunguki? Kwa nini moyo wako hausemi? Yohana anasema nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Mstari wa 14, na wale wenye uhai wanne wakasema amina, wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakisujudu. Wewe leo hii hata mchungaji akihubiri kusema amina ni shida, hata wimbo mzuri ukiimbwa kusema amina ni shida, mhubiri akisema haleluya kusema amina ni shida. Wazee walikuwa wanaanguka wanasema amina kwa maneno yote yenye kumpa Mungu utukufu. Haleluya kwa mwana kondoo. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona watu wanaanza kumwabudu Mungu aliye hai. Jambo la mwisho ni la msingi, ili ni la msingi sana, la msingi mno. Shetani sasa amepeleka vita yake ameielekeza kwa wale waliobeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Hapo naomba unisikize kwa makini. Maana shida yake ni kuhakikisha Mungu asiabudiwe. Kwa hiyo anaingiza mafundisho ambayo yanafuta ushuhuda wa Yesu Kristo. Lakini anawatafuta wale waliobeba ushuhuda wa Yesu Kristo ili afanye vita nao. Angalia Ufunuo sura ile ya 12. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17. Anasema namna hii. Huu mstari ni muhimu sana, usikupite mtu wa Mungu.
Kwa vyovyote vile usikupite. Very important. Anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Joka linafanya vita na uzao wa mwanamke, wale ambao waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Shetani hahangaiki na mtu mwingine, anahangaika na mtu aliyeshika ushuhuda wa Yesu Kristo. Maana anajua mtu mwenye ushuhuda wa Yesu Kristo hawezi kuabudu vitu, hawezi kuabudu watu, hawezi kuabudu mambo, hawezi kuabudu hali, atamwabudu Mungu aliye hai. Na shetani anapambana na mtu huyo. Ndiyo maana alienda straight kwa Yesu Kristo, maana alijua Yesu ndio amebeba ushuhuda wa Mungu aliye hai. Akamwambia, nitakupa hizi miliki zote endapo utanisujudia, manake alijua Yesu amebeba ushuhuda wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa sababu imeandikwa, msujudie Mungu peke yake, umwabudu yeye peke yake. Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani ni kuabudu? Mtu aliyobeba ushuhuda wa Yesu Kristo sio rahisi kuabudu vitu, sio rahisi kuabudu mtu, sio rahisi kuabudu dhehebu, sio, kwa sababu anajua amebeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Glory be to God. Andiko langu la mwisho kwenye ile Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 5. Hapa ndio utaona vichekesho. Matendo ya Mitume sura ya 5, Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 18 pale. Mstari wa 18 mpaka wa 34 kule. Biblia inasema hawa mitume walikuwa wanafundisha mafundisho yaliyokuwa yanafunua ushuhuda wa Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo yale mafundisho yalikuwa yanawageuza watu wengi kutoka kwenye kuabudu miungu na kuja kumwabudu Mungu aliye hai. Ni aina ya mafundisho waliokuwa wanafundisha, yalikuwa ni mafundisho yaliyobeba ushuhuda wa Yesu, yaliyokuwa inafunua ukuu wa Mungu aliye hai na si vinginevyo, na si vinginevyo. Sasa Biblia inasema mstari ule wa 18, mstari ule wa 18 anasema namna hii, anasema wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza, lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, sikiliza maneno, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Maneno ya uzima huu manake ni maneno ya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Walifungwa gerezani. Nilikwambia thamani ya mtu iko kwenye ibada, iko kwenye namna anavyomwabudu Mungu. Kwa sababu walikuwa wa thamani, malaika akaenda akafungua gereza namna hii, akasema tokeni, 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 nendeni mkanene maneno ya ushuhuda huu, ili watu wapate kumwabudu Mungu aliye hai. Wakaingia hekaluni, wakaanza kupiga injili. Unajua wakuu wa makuhani walipotoa oda kwamba waende wakafunguliwe, wanakwenda gerezani, wanakuta gereza liko tupu. Glory be to God. Wanakuja kushtuka, watu wanachapa injili kule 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 kwenye masinagogi. Walivyowafuata wakaanza kuwahoji, wanawaambia, hatukuwakataza ninyi kwa nguvu kubwa kwamba msinene kwa jina la mtu huyu? Maana yake mmewageuza watu hao wote kwa mafundisho yenu tu, wanaacha mambo yetu, wanamuelekea huyo Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Watoto wangu, aina ya mafundisho ndiyo itawafanya watu waweze kumgeukia Mungu aliye hai. Aina ya mafundisho yanayofunua ukuu wa Mungu aliye hai, yanayofunua uwezo wa Mungu aliye hai, yanayofunua mamlaka ya Mungu aliye hai, ndiyo itawageuza watu na kumwabudu Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Na shetani anapinga hicho, ndio maana analeta mafundisho ya ajabu ajabu. Angalia ule mstari wa 20, wa 28, wa 28, 28. Anasema namna hii. Mstari wa 27, walipowaleta wakawaweka katikati ya baraza, kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili?
Nanyi tazameni, I like it. Tazameni, mmeijaza Yerusalemu kwa mafundisho yenu na mnataka kuleta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Glory be to God. Hayo ndiyo maneno tunayosimamia mchana huu wa leo, ya kwamba hatutafundisha elimu nyingine, hatutafundisha mambo nyingine yanayowapendeza na kuwafurahisha wanadamu. Oh, ni bora kumtii Mungu kuliko wanadamu. Tutaifundisha kweli ya Mungu aliye hai, tutafundisha kweli inayofunua mamlaka ya Mungu aliye hai, ili watu wauone ukuu wa Mungu aliye hai, waweze kuacha dhambi zao, wamgeukie Mungu aliye hai, waache kuabudu vitu, wamwabudu Mungu aliye hai, waache kumwabudu shetani, wamgeukie Mungu aliye hai. Hiyo ndiyo misheni tuliyo nayo nyakati za mwisho. Haleluya kwa mwana kondoo. Mstari ule wa 30 anasemaje? Mstari wa 30 anasema, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkamtundika katika mti. Petro anaeleza ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Watoto wangu, kazi yetu ni kumdhihirisha Yesu Kristo ili watu wapate toba na ondoleo la dhambi. Hakuna mafundisho yanayoweza kuwafanya watu waone dhambi zao isipokuwa mafundisho yanayofunua ukuu wa Mungu, isipokuwa mafundisho yanayofunua uweza wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Simama kwa miguu yako. Jesus. Nina sababu ya kukuabudu, ukuu wako na uaminifu wako, ndiyo sababu ya kukuabudu. Jesus. Waimbaji wimbo wote wa kumwabudu Mungu ambao Bwana amewapa, hebu tupeleke mbele za Bwana tumwabudu Mungu aliye hai sahihi kwa dakika hizi chache. Nahitaji kuona mtu anayejiachia mbele za Bwana. Vita ya shetani ni kwamba wewe uliobeba ushuhuda wa Yesu Kristo usimwabudu Mungu aliye hai. Anaficha macho yako yasiuone ukuu wa Mungu moyoni mwako. Kwa sababu hiyo moyo wako unabaki mkavu mkavu, unabaki kama kwenye jangwa namna hii. Mchana wa leo mbingu zimefunguka mahali hapa ili kupandisha thamani yako mbele za Bwana. Oh, unapoona utukufu wa Mungu namna hii, unakuja kuangalia maisha yako, alafu unamwambia Mungu, umenikubalije namna hii? Umenikubalije hivi nilivyo? Oh, ninauona ukuu wako, ninaliabudu na kuliadhimisha jina lako. Yes.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili,
Yes.
Hebu mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
unastahili wewe, Bwana wa mabwana, unastahili,
Mwabudu Mungu aliye hai, mwabudu Mungu wako kwa maneno ya kinywa chako.
unastahili wewe, hakuna kama wewe.
Mweleze hayo maneno, mwambie hayo maneno kwa imani. Mwambie, mwambie anasikia, mwambie anasikia.
Unastahili wewe, Mungu wa miungu, Alfa Omega, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili
Mwambie, mwambie, mwambie. Hauko peke yako, hauko peke yako. Hauko peke yako, hauko peke yako. Kuna maserafi unaungana nao, makerubi unaungana nao saa hii, wale wazee 24 katika ulimwengu wa roho unaungana jeshi kubwa la malaika.
Unastahili kuabudiwa, unastahili
Rikaraba, rapaka, yamandura, ikarabu, ikandagaba. Tumeambiwa usiangalie wa kushoto, usiangalie wa kulia.
unastahili kuabudiwa,
Wewe nenda mbele ya Jamaa robo shaka raba shanda, unaungana na watakatifu wengi saa hii hapa ulimwenguni. Robo seke raba karia mandila, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe, mwazimishe. Mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwabudu Bwana, mwambie unastahili, mwambie unastahili. Rikanda raba shanda raba, ndio, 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 mwambie, mwambie. Robo shaka raba yamanda raba shanda ropo koriamando raba shanda. Fungua kinywa chako sasa, hebu mwambie Bwana unastahili, hebu mwambie Bwana, fungua sasa kinywa chako, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mwambie kwa ujasiri wote. Rikaraba shanda ropo koriamanda raba shanda ropo koriamanda raba shanda robo seke rapa ropo koriamando raba rikashanda. Oh, nataka nikujue sana, ndipo hayo mema yatakaponijia. Ropo riakarabo, nataka nikujue sana, nataka nikujue sana, ndipo hayo mema yatakaponijia. Ropo rikaraba shanda rikanda robo seke, mwambie, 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 mwambie. Ropo koriama, mbingu zimefunguka, jeshi la malaika linakutazama. Rikaraba kariamando raba shanda. Oh, rapa pa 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 pa, ndio kuna watu wanatembelewa hapa na uwepo wa Bwana. Rikaraba shanda, unapomwabudu Mungu kuna mahali unavuka, kuna mahali unavuka, kuna mahali unavuka. Thamani yako tumefundishwa inaongezeka. Ropoko, unampa utukufu Bwana, unampa heshima na adhama. Robo seke riaka ropoko raba shanda. Bwana mabwana, pokea heshima na utukufu. E Bwana, tunakuabudu, tunakutukuza, mfalme mwema, mfalme mwema, mfalme mwema, mwaminifu, Mungu mwenye haki, umejaa heshima, umejaa adhama. Robo saka rapa saka, dunia yote imejawa na utukufu wako Bwana. Oh, twakupa heshima na adhama na utukufu, twakupa heshima, ninakupa heshima Bwana kwenye mchana huo leo, katikati ya mchana huo leo Bwana, ninakupa heshima na adhama na utukufu, nikisema peke yako Bwana unastahili. Nani wa kufanana na wewe Bwana, uliyekuwepo, upo na utakaye kuja. El Shaddai, Elohime, Roposaka, Adonai, Ropo Koria Manda Rabashanda, Ropo Koria Basika, Jehova Shalom, Mungu uliye amani yetu, Rikarabashanda, Jehova Jile, Jehova Rafa, Robo Seke Rapa, mwaminifu, Mungu mwenye haki, unayeshika maagano, Rikarababababariamando Raba, hujaumbwa ila umeumba Bwana, huna mwanzo wala mwisho, unakaa kwenye umilele. Robo seke yakarabashanda, vizazi vitakuja, vizazi vitaondoka, lakini Yesu upo. Mababu wenye majina wale walikuja na wakapotea Bwana, yako majina yalipata heshima Bwana yakapotea, lakini upo, upo, upo Bwana, upo Bwana, upo Bwana, ulikufa ukafufuka. Yesu, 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 Yesu. Rabababariamanda rabashanda ropokoriamando rabashanda Ndarababa ropokoriamandila, mfalme wa rehema, ninakuabudu Bwana, nikitazama mbingu ulivyoziumba e Bwana, ni kazi ya mikono yako, ni matendo ya ajabu e Bwana. Uma Bwana, bahari umeiwekea mipaka, ropokoriamandila, wala e Bwana haivuki mipaka yake. Robosaka, umeamuru jua e Bwana liwake kwa nguvu zake nyakati za mchana. Rikarababariamanda rabashanda, o mwezi watambua nyakati. Rikarabashanda ropokoriamandila, ulinitengeneza tumboni kwa mama yangu e Bwana kwa jinsi ya ajabu sana. Mungu, nani wa kulingana na wewe? Rikarabababababariamanda rababababababababa rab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 a rapapapapapkorababababa rikanda rabababababababa ropokoriamanda rabashanda ropokoriamanda rababa. Bwana haulali, Bwana hauchoki katikati ya majira yote, katikati ya madhaifu, lakini wewe ni mfalme wa rehema. Katikati ya kuchoka, wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu Bwana, uliyetembea pamoja na Rahabu, uliyekwenda e Bwana mabwana na taifa la Israeli zamani, rikarabashanda, uliyetuliza makali ya moto kwa Shadraka, Abednego na Meshaki, rapakariamanda, uliyefunga makano Yesu, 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 mchana wa leo tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Bwana. Rikarababababababa rimandarabashanda ndaraboseke, tukisema Bwana unastahili peke yako, unastahili peke yako, unastahili peke yako, unastahili Bwana wa mabwana. Unajua mwanzo wetu, unajua mwisho wetu, unajua kulala kwetu, unajua kuamka kwetu, unajua kula kwetu. Rikarabashanda ropokoria baba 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 rikarababa baba, uliyempa maneno punda akanena, uliyesema mawe yatashangilia. Rikarabashanda raboseke, Bwana mabwana, uliyesema miti itapiga makofi, uliyesema visiwa vitatoa nyimbo, rikana milima itaitika. Robo sakarababababa, sisi wote ni wazao wako Bwana. Rikarabashanda, iko wapi Yeriko na nguvu zake? Iko wapi Yeriko na ukuu wake? Ilianguka kwa kelele. Wako wapi wale wakoma waliokimbiza Washami pamoja na udhaifu wao? Lakini Bwana ni jemedari wa vita. Yuko wapi Yehoshafati aliyekushukuru tu Bwana? Aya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 , wale maadui wote wakafa. Robo sakarababababa. Yuko wapi Yoshua wa zamani za leo aliyesema jua likasimama? Riakarabababakora rimandarababababa. Yesu tunakuabudu, Yesu tunakutukuza, tunakuinua Bwana mabwana. Matendo yako ni ajabu Yesu, matendo yako ni ajabu Bwana mabwana. Hikiriamanda robo seke rapaka rabasaka rapa. Kuna watu wametembelewa na roho ya ibada, kuna watu kitu cha kumwabudu Mungu kimeingia ndani. Rikanda rikarabashanda, usije ukakipoteza. Ni Jumapili tatu, manake ni Jumapili zenye nguvu. Rikanda, ukamatie hicho kitu wala usikidharau. Ni mafundisho ambayo shetani hapendi watu wayasikie, kwa sababu wataanza kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Anapenda mafundisho ya kuwalaghai tu watu, lakini haya ndiyo mafundisho na yanayostahili kwenye nyakati hizi. Bwana ni mwema kwetu na anastahili heshima. Inua mikono yako juu, tuombe baraka kwa ajili ya wiki nzima. Yes, Bwana yuko hapa, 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 Bwana yuko hapa. Bwana Yesu yuko hapa. Unapomwazimisha Bwana, unapomwabudu Mungu kwa maneno ya kinywa chako, ukimwabudu kutoka ndani, lazima ajidhihirishe, lazima ajidhihirishe. Tuna watu watakutana na uwepo wa Bwana Yesu Kristo. Tunasema asante kwa ajili ya siku hii Bwana. Sifa na heshima Bwana ni za kwako, ni mengi mno matendo yako, ushuhuda wako Bwana tumeufahamu, ukuu na uweza wako Bwana. E Bwana ni mwingi mno, hayatafutikani wala hayajulikani matendo yako Bwana. Wewe ambaye huna mwanzo wala mwisho, uweza wako ni wa ajabu. Asante kwa ajili ya ibada hii, asante kwa ajili ya muda huu e Bwana mabwana, sifa na heshima e Bwana Yesu vyote ni vya kwako. Asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu e Bwana mabwana, ninakushukuru kwa ajili yake, amekuja kukufanyia ibada leo. Asante e Bwana kwa sababu umemsikia. Asante Bwana kwa ajili ya sadaka, asante kwa ajili ya matangazo na neno lako e Bwana mabwana, ambalo umempaka mafuta mtumishi wako kwa siku tatu, neno likawa na upako ule ule. E Bwana, sio kazi rahisi e Bwana mabwana, ni kazi ngumu sana sana. Asante Yesu, ninakushukuru Bwana kwa ajili yake. Endelea kumtunza yeye na mke wake pamoja na familia yake e Bwana, tulioko pamoja hapa naye na wale walioko mashuleni kule e Bwana mabwana, endelea kuwatembelea na uwape mema yote, maana wewe ni Mungu, zaidi yako hatuna Mungu kama wewe. Endelea kuzidisha mafunuo na neno la wakati Bwana, endelea kutupa, maana wewe ndiwe Bwana mabwana. Katika jina la Yesu Kristo ukampe mema yote, wala usimpungukie e Bwana. Anapokuwa barabarani, tembea pamoja na yeye, wanapolala e Bwana, kuamka uwe pamoja na wao. Bariki mawazo yao Bwana mabwana, ukawabariki kiroho e Bwana mabwana, kimwili wakazidi kushamiri na kusitawi, wasikate tamaa Bwana, bali wazidishe, wainulie watu wema, wainulie waombaji wazuri na waimbaji wazuri Bwana, watakaobeba nia ulioweka ndani yao ya kukuinua wewe na kukutukuza Jehova Rafa. Rapakarabaseke rikandaraba. E Bwana, maneno ya maadui zao e Bwana yote yanyamaze katika Katika jina la Yesu, maadui wao Bwana na watawanyike mbele yao, bali e Bwana wape neema tena na kuinuka tena. Karabasaka, viongozi wote e Bwana, wazee wa kanisa e Bwana, mabwana, mhasibu na katibu wote Bwana waweka kwako katika jina la Yesu. Vijana wa kike kwa wa kiume wote ninawaachilia kwako, na wazee wote Bwana, neema yako na baraka zako e Bwana ziende pamoja na wao kwa muda wa wiki nzima e Bwana, mabwana wanaoenda makazini, wanaoenda mashuleni e Bwana, popote pale, neema yako Bwana iwe pamoja na wao, uturudishe tena mahali hapa e Bwana katika utukufu na ubora wote, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kila mwenye pumzi aseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Amina, amina. Bwana.